Sita, hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala ta'limi ashabihi kul ma yanfa'uhum min umuri dinihim wa dunyahum. Hadithi yatufunza pupa la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na pupa na hamu kubwa ya kuwafundisha masahaba wake, bali umma wake wote, mambo yote ambayo yana manufaa na wao katika dini yao na dunia yao. Ukiona jambo halikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, si katika mambo yenye manufaa na sisi hayo, weka pembeni huko. Kama lingelikuwa na manufaa ili angelitufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saba, ataakudu, watu wanatakiwa watie mkazo katika vifua vyao, bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yatruk sahaba illa ala almahajjati albayda, Mtume wetu hakuondoka duniani na kuwaacha masahaba katika hali ya kutangatanga, dini hawaijui vizuri. Ameondoka amewaacha katika uwanja uliokuwa wazi, lailuha kanahariha, ule usiku waliokuwa wanaishi masahaba ni sawa sawa na mchana. Kila kitu Mtume kawafundisha sallallahu alaihi wasallam. Anasema sahaba, hata ile kama unamuona yule ndege anaruka juu ya anga, ndege, njiwa, kunguru, vile anavyokunjua mbawa zake na kuzikunja, kama kuna faida Muislamu anatakiwa aipate kwenye kukunja na kukunjua ndege yule mbawa, kama kuna faida basi Mtume katoa. Mnaona vile vile anavyokunja vile, basi faida yake hivi, na akikunjua faida yake hivi. Kama kuna jambo dogo kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha, kawaacha watu katika uwanja uliokuwa uwanja mweupe kabisa. Hakuna haja ya kuleta mambo ya kizushi katika sheria yetu, la siyama hasa hasa fi umuri la aqida, katika mambo ya itikadi. Huko ndo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha watu ovyo ovyo. Jambo la nane, taqriru al-imani biwujudi shayatin. Hadithi hii yatuthibitishia kuzidi kukiri Muislamu katika moyo wake kwamba viumbe mashetani wapo. Kuna watu wanapinga hichi kitu, hakuna mashetani, hakuna majini. Watu wa falsafa hao wanaleta falsafa tele. Ukisikia shetani maana yake hivi hivi hivi, ukisikia jini hivi, falsafa tele kwamba hakuna kiumbe hicho. Ushawahi kukiona? Nikwambie, ushawahi kukiona? Kwa hiyo kama hatujawahi kukiona, sema kama hujawahi kuona, maana hicho kitu hakipo. Unaamini vipi kipo kitu ambacho hujawahi kukiona? Maana yake huyo anakujengea hoja mpaka Mungu vile vile hayupo. Mungu hayupo. Yupo? Yupo. Yuko wapi? Tumuone. Mwelewa vizuri lakini. Kwa hivyo hadithi kama hizi sisi Waislamu zazidi kututhibitishia kutoka Mtume swalla sallam kwamba viumbe majini wapo, na tena twazidi kuthibitisha katika faida ya tisa ambayo ni ya mwisho, khuturatu shayatini ala almuslim, hawa mashetani wana hatari kubwa kwa Waislamu. Lidha hathana ash-shari'u al-hakim ala ta'awudhi minhu, na ndio maana Mtume swalla sallama akatuwekea sheria tujikinge nao, wana hatari kubwa, tena hatari yake kubwa sana. Nasalullah al-afiyata wassalama. Wamejipanga kabisa kutuharibia ibada zetu ili na sisi tuwe katika mrengo mmoja na wao, wao wakipelekwa motoni na sisi tupo hao tupelekwa motoni na wao. Kwa hivyo hapa panahitajika nguvu ya Mwenyezi Mungu peke yake kukuhifadhi wewe kutokana na shari ya maadui hawa. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya faida zinazopatikana katika hadithi hii ambayo ya Anas ibn Malik anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoingia chooni husema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajikinga kwako, minal khubthi wal khaba'ith, kutokana na viumbe vibaya vya kiume na vya kike. Wa hadithu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu, idha kharaja min alkhalai, pindi anapotoka chooni au pahala anapokwenda kukidhi haja, akitoka kule Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, husema ghufranaka, tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Nimetangulia kusema ile kusema Allahumma ay alhamdulillah, nini sema nini ile ghufranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Hii hadithi ipo, lakini hadithi hii ni dhaifu. Hadithi sahih, mtu anapotoka chooni anasema ghufranak, basi nakuomba msamaha Mola wangu. Haya, wewe umetoka chooni kufanya haja, haya kuomba msamaha na kutoka chooni kufanya haja kuna mafungamano gani? Hebu kila mmoja avute kidogo kwenye kichwa chake.
Mimi toka chooni kufanya haja vo, hata naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba msamaha. Msamaha na kufunga kuna mafungamano gani? Hapa pahala panahitaji tutulize vichwa kidogo. Wanavyuoni wametaja vitu viwili vikuu vyenye kuzingatiwa katika masala haya. Jambo la kwanza wanasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama saala almaghfira, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliomba msamaha wakati anamaliza kufanya haja, min tarkihi dhikri llahi fi dhalika alwaqti fi tilka alhalati, kutokana na kitendo cha kuacha kwake dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu katika wakati ule kwenye pahala pale, kwamba mtu akiwa pahala pale pa kukidhi haja hatakiwi kumtaja Mungu. Kwa hivyo wakati wote ule yumo chooni yeye, ule wakati yeye hafanyi dhikri, kwake yeye ikawa ni jambo kosa kubwa. Anaona masaa yote haya, dakika zote hizi nazipitisha mimi bila ya kumtaja Mungu. Yani kwanza hapa ikupe kwamba umakini, Muislamu hatakiwi kupoteza muda wake. Hilo la kwanza, hatakiwi kupoteza muda wake. Kama sio kusoma Qur'an, afanya dhikri, kama si akae Muislamu katika kila baadhi ya wakati, akighafilika kaghafilika kidogo tu, lakini kila wakati atakiwa awe ni mwenye kufanya dhikri. Ndio maana wanasema baadhi ya wanavyoni, sababu iliyompelekea Mtume alete istighfar baada tu ya kutoka chooni, baadhi yao wakasema ni kile kitendo cha kwa sababu alipokuwa kule alikuwa hafanyi dhikri, kwa sababu mtu akiwa kule chooni hamtaji Mungu, ndio maana anatoka anamuomba, ya Rabbi, na kuomba msamaha kwa kipindi chote hichi ambacho nilikuwa huku nimejizuia makusudi kufanya dhikri. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sio wanaovyoni wingi walioitilia nguvu hii. Iliyotiliwa nguvu sana na wanaovyuoni wanasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama saala almaghfira, Mtume ameomba msamaha fi alajzi an shukri an-ni'mati, kwa sababu ya kule kushindwa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu alizompa yeye. Upeo wa kushukuru vile inavyotakiwa kushukuru. Hii ndiyo sababu yenye nguvu mbele ya wanavyuoni wengi. Anamwambia, ya Rabbi, mimi kiumbe hasa sijakushukuru vile inavyotakiwa kushukuru wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtaka neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzimaliza, kuzidhibiti. Katika aya ya kwanza akasema inna al-insana la dhalumun kafar, nadhani katika sura Ibrahim, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu sana nafsi yake na ni mwenye kuzikufuru sana neema za Mola wake. Kapewa neema nyingi lakini hashukuru, anaidhulumu nafsi yake na anakanusha neema za Mola wake. Na katika suratu An-Nahli kama sikosei, anasema neno kama haya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazikusanya na kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kudhibiti. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua viumbe wake ni wadhaifu na huwa wana tabia ya kumuomba msamaha, basi wakimuomba msamaha, inna Allaha laghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana na ni mrehemevu sana. Sasa hapa Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu anakiri viumbe tumeshindwa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Neema zenyewe sasa, sikiliza, mnasaba wa choo, ukitoka chooni kumshukuru Mungu, mnasaba kumuomba msamaha Mungu, neema yenyewe fi taisiri lghadhai, kwanza kule kumwepesishia kupata chakula kwanza. Make kabla hujaenda chooni ulikula au ulikunywa wewe, Mwenyezi Mungu akakuepesishia, ulikula hukupata tabu, kimekwenda vizuri, na ulikunywa maji haya kukupalia wewe yamekwenda vizuri. Kwanza kakufanyia wepesi wa kupata riziki, ukala ukanywa, hiyo ni neema ya kwanza hiyo. Aha, baada ya hapo wa ibqai manfaatihi, neema ya pili, Mwenyezi Mungu akabakisha manufaa, faida za chakula ulichokula wewe zikabakia katika mwili wako, mafuta yakenda pahala pake, alimradi calcium ikenda pahala pake, kama kuna vitamin C inakwenda pahala pake, kama kuna sijui kitu iron kitu Chakula unachokula kama kina starch, sijui kina kitu kadha, kila faida inajichuja inakwenda kwake. Wewe umekula tu muhogo lakini hujui una faida gani. Unakula manjugu, hujui una faida gani. Mbona watu wakitaka kwenda kulala na wake zao wanakimbilia manjugu, mapweza, mapande ya mahogo mabichi, mbegu za maboga. Maana yake nini ile? Kila anachokula anajua faida yake hii itabakia katika mwili. Makapi makapi machafu nitakwenda kuyatoa chooni, lakini shughuli ya pweza nitaiona chumbani. Ile faida ile ya pweza ile, basi ndo Mwenyezi Mungu kaibakisha katika mwili wako. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya chakula kaibakisha kwenye mwili, alafu wa ikhraji fadlatihi, na Mwenyezi Mungu akatoa yale machafu. Sasa kwanza akakupa chakula, kisha faida ya chakula kaibakisha kwenye mwili, uchafu unaokusumbua, unaokukereketa, unaonuka, akakwambia haya, nenda chooni kautoe. Sio hapo tu, akakufanyia wepesi ala suhulatin, tena unakwenda kutoa kwa wepesi bwana. Ile haja ile ikifikia wakati wa kutoka yenyewe inakukera, huna raha. Anasomesha hapo mtu yukakaa hapo anabia kelele, asomesha, ngoja limbane tumbo la uharo kama darasa itaendelea. Ghafla moja, afwan afwan ustadhi, mbio kajibana bana chooni. Nini tatizo ustadhi? Kitu kile Mwenyezi Mungu anasema hichi kisikae chooni, kisikae tumboni, kitakukera sana hichi, kitakudhi. Na mtu kama hapati choo anakwenda hospitali bwana kutafuta vidonge dawa, sipati choo. Imeshindikana Tanzania, anakwenda India. Unakwenda kufanya nini? Anakwenda kutafuta kitu apate choo. Sasa wewe na mimi Mwenyezi Mungu katupa wepesi, tukenda ukichutama tu, hakuna password kwamba labda nimesahau kwamba labda umekwenda chooni pattern simu touch inasumbua ikawa haitoki vizuri, au anayejua password hayupo. Inakuwaje hapo? Hapana, ukichutama tu, kuna baadhi ya wakati huna haja hata ya kupush, unasukuma. Na kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu anakupa mtihani kidogo, unapambana nayo, lakini inatoka hivyo hivyo, inatoka kwa shida, tabu, lakini inatoka. Kwa hivyo hizi zote ni mjumuiko wa neema. Sasa kwa vile sisi hatumshukuru hasa Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa hasa kushukuru, fayuaddi haqqaha bil maghfira, ndiyo maana mtu anatekeleza haki hiyo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ya Rabbi, tusamehe sana viumbe wako, riziki unatupa, na tukimaliza kula riziki hiyo, faida inabakia tu katika mwili wetu, na machafu machafu tunakwenda tunayatoa chooni. Tena tukichutama tu, hakuna kitu cha kubinya, inatoka yenyewe. Alhamdulillah. Sisi kweli ndo kumaasi Mwenyezi Mungu sisi? Na sisi kweli ni wizi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi? Hapo sasa ndo akasema wanavyuoni, hii ndo hikma. Ukitoka tu pale chooni unasemaje? Ghufranaka ya Rabbi, nakuomba msamaha, bado sija kushukuru haki ya kukushukuru wewe. Nadhani mmeelewa vizuri hapo. Anasema wa hadithu Ibn Umar, kadhalika kuna hadithi ya Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume Mwenyezi Mungu kana alikuwa idha arada, pindi anapotaka, alhajata, kufanya haja yake, la yarfa'u thawbahu, hainui kabisa mtume sallama nguo yake, hata yadnua min al-ardhi, mpaka mtume sallallahu alayhi wasallama akurubie katika ardhi. Yani hapandishi nguo mpaka achutame kwanza ndio anapandisha. Nadhani hayo tushatolea maelezo toka mwanzo. Haya, hiyo ilikuwa ni nukta yenye kuzungumzia mambo ambayo ni sunna mtu kuyafanya wakati anataka kwenda kukidhi haja. Sasa kuna nukta ya mtu kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia na kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka chooni. Wanavyuoni wametaja hikma na kipimo cha ufupi. Wanasema wanavyuoni, pahala popote penye uzuri na ubaya, basi kwenye ubaya utatanguliza kushoto. Adhana tayari sio? Haya, na penye uzuri utatanguliza kulia. Kama kwa mfano baina ya kuingia msikitini na kutoka msikitini, bila ya shaka kuingia ndio unaingia pahala kuzuri, Na ukitoka nje kule umetoka pahala sio kuzuri kulinganisha na msikiti, basi ukiingia msikitini utaingia kwa mguu wa kulia na ukitoka utatoka kwa mguu wa kushoto. Lakini chooni bila shaka kule kuingia ndo kubaya, huku unakotoka ndio kuzuri, basi utaanza kutanguliza kuingia kushoto na ukitoka utatanguliza kulia. Hichi ni kipimo cha haraka haraka ambacho wanavyuoni wamekitaja ili kuivuta akili ya Muislamu katika ukaribu ya kuyafahamu masala haya. Almasalatu rabi'a, masala ya nne ambayo tutafungia darasa yetu ya leo, mambo ambayo yahrumu fi'luhu, inaharamika hasa ni haramu kuyafanya, ala man, juu ya yule ambaye arada qadaa alhajati, ametaka kukidhi haja. Mtu yoyote ambaye anataka kwenda kufanya haja ni haramu kwake kuyafanya mambo haya yafuatayo. Anasema yahrumu albaulu, inaharamika kukojoa, fil ma'i rakidi, katika maji yaliyotuama, yani alladhi la yajri, maji ambayo hayatembei, kama vile mto unapita unatembea, maji yametuamwa hivi, kibwawa kidogo hivi, au hodhi au ndoo au tenki au hivi, maji yametuama pahala pamoja. Na wanavyuoni wanataja kiwango cha maji ya kutua. Baadhi ya wanavyuoni wanataja ukiona maji ambayo ukitikisa upande mmoja wa maji hayo lazima upande wa pili utikisike. Wanasema haya maji haya yanaingia katika nukta hii. Yani kama utatia mkono kwenye tenki au pipa, upande huu tu utikise hivi, zile mawimbi zile yatasababisha kutikisika upande wa pili kule. Wanasema hayo maji yanaingia katika nukta hii. Lakini yote kwa yote, vibwawa vidogo vidogo, visima, matenki, maji ambayo yametuama haendi huku wala huku, ukivusha yale yanaitwa almaul mustabhara, maji yanayofanana na bahari, maziwa makubwa makubwa, mito, hayo masala mengine mbali. Azungumzo haya maeneo madogo madogo. Anasema lihadithi Jabirin, kwa hadithi ya Jabir, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume, mtume amesema, hapana, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka mtume Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba yeye naha, amekataza, anil bauli, kutokana na kukojoa, fil ma'i rakid, katika maji yaliyotuama. Na almau rakid kama anavyosema, huwa sakinu alladhi la yajri, ni yale maji yaliyotuama ambayo hayatembei. Na hikma tumetaja mbalimbali nadhani katika darsa zilizotangulia, lakini kwa ufupi ni kwamba hikma ni mtu kuja kuwakirihisha watu kuyatumia maji yale, hata kama nadhani tulifafanua sana tulipokuwa tunazungumza maji yanapochanganyika na najis, tulifafanua sana nukta hii. Mtu tumemuona akakojoa mule, sio kwamba akikojoa ndo maji yashanajisika moja kwa moja. Inaweza akawa yale maji hayakunajisika, lakini ushawanyima watu kutumia maji. Kwa watu wataona fulani tumemuona kakojoa hapa. Kwa hivyo watu wanajizuia kutumia maji na kunufaika nayo kwa sababu ya kitendo hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kufanya. Kwa haramu mtu anayetaka kufanya haja kubwa au ndogo. Hadithi imekuja kutaja haja ndogo, lakini wewe vuta picha. Haya, ikiwa haja ndogo imekatajwa, kubwa je? Maana ndogo inaweza mtu asiione, akafanya mtu haja ndogo, mwingine akija asione kama kuna ishara ya haja ndogo kwenye maji. Haya, kubwa, mtu akaweka kimba pale, mwingine akaja akalikuta linaogelea. Haya, wala yamsiku dhakarahu, wala mtu asikamate dhakari yake. Hii kwa wanaume. Biyaminihi, akaikamata kwa mkono wa kulia. Wa huwa yabulu, hali ya kuwa anakojoa, anafanya haja ndogo. Hapa tuelewe kwamba ni sunna mtu akifanya haja ndogo achutame kwanza, na kwa vile ukichutama, maumbile ya mwanamme yalivyo, tunatofautiana katika maumbile, wengine dhakari zao ni refu, wengine ni fupi, wengine hivi na hivi, lakini ukichutama kwa vyovyote itakavyokuwa, dhakari itakuwa imekaribia kwenye ardhi. Kwa hivyo kama utakuwa hukuiinua ile dhakari ukaielekeza kule kwenye shimo, ule mkojo ukitoka unakwenda kwenye lile shimo, maana yake unaruhusu zile chembe chembe zikurudie wewe kwa nguvu. Sio, mnafahamu ya mazingira. Kwa hivyo inabidi wakati unafanya haja Wainua ile dhakar, waielekeza kule pahala ambapo kuna shimo lile, yale mkojo urukie kule. Sasa wakati huo usije ukashika ukaiinua kwa mkono wa kulia. Allahumma uwe na dharura kwa mkono wa kushoto, unaumwa au mtu mlemavu au masala mengine mbali, aikamate kwa mkono wake wa kulia aielekeze kule. Wala yastanji biha, wala mtu asistanji kwa mkono wake wa kulia, kwamba kashafanya haja anamaliza anajisafisha kwa mkono wa kulia, asije kafanya hivyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu aliposema, idha bala ahadukum, pindi atakapokojoa mmoja wenu, fala yaakhudhanna dhakarahu, basi asiishike dhakari yake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wala yastanji biyaminihi, wala asistanji kwa mkono wa kulia. Hapa pana faida vile vile, kama mtu atakuwa anafanya istijmar kwa mawe, ndo yuko porini au majani, kwa hivyo inabidi mkono mmoja akamate jiwe, mkono mmoja akamate dhakar. Haya, huu mkono wa kulia imekatazwa kustanjia, na mkono huo huo pia imekatazwa usishike. Haya, inakuwaje hapa sasa? Sijui mmefahamu hili swali. Hadithi imesema anapokojoa mmoja wenu asiishike dhakari yake kwa mkono wa kulia, wala asistanji kwa mkono wa kulia. Sasa mkono mmoja inabidi ukamate jiwe, mkono mmoja ukamate dhakari, halafu baadaye ufanyeje? Unafanyaje hapa? Nani anaweza kutusaidia mara moja haraka haraka? Changamka mzee. Ha? Maanake ukikaa hatari na ukisimama hatari vile vile. Tayib, bila kupoteza muda, wanasema wanavyoni utakamata lile jiwe lako au chochote kile utakikamata kwa mkono wa kulia, dhakar utaikamata kwa mkono wa kushoto. Kisha huu mkono wa kushoto huu ndio uwe unafanya kazi ya kusafisha, sio lile jiwe ulilolikamata kwa mkono wa kulia ndio wafanyia nini, wafanyia kazi. Kwa hivyo kana kwamba huu umesupport tu kuzuia lile jiwe, kisha huu mkono ndo wafutia. Sijui mmeelewa. Kwa hivyo mkono wa kushoto utakuwa unafanya kazi zote mbili, kazi ya kwanza kukamatia dhakar na kazi ya pili kustanjia. Raha sio raha? Naam. Wa yahrumu alayhi albaul, na ni haramu juu yake Muislamu kukojoa, au alghait, au kufanya haja kubwa, ni haramu, haja ndogo au haja kubwa, fi tariki, katika njia, au fi adhilli, au katika vivuli vya watu. Watu wamekaa hapo, ndo kivuli chao, wanakaa wanatia story hapo. Unajua sasa hapa watu wanakuja wanakaa, ndo maskani yao. Ukenda ukafanya haja pale ni haramu kisheria. Au fil hadaiqi al-amma, au katika mabustani au magarden makuu, kwa mfano kama vile Jamhuri Garden au Forodhani, yani mabustani ambayo ya jamii, watu wanakwenda kupunga upepo hapo. Au tahta shajaratin muthmiratin, au chini ya mti wenye kuzaa matunda, ambapo yatarajiwa kama embe litaanguka ende mtu akaliokote, nazi itaanguka ende mtu akaiokote. Haya, mtu anakwenda kuokota embe yake katika mti wake mwenyewe halali, mwingine kisha kwenda kuweka mikimba pale, tamaki embe yenyewe inadondoka katika ule uchafu. Haya, adha juu ya adha, adha juu ya adha. Wallahi ni haram kufanya hivi, kufanya haja katika njia au katika vivuli vya watu au katika mabustani watu wanakwenda kupunga upepo, au katika miti yenye kuzaa matunda, au mawaridi lmiyahi, au katika vyanzo vya maji, pahala ambapo watu wanakwenda kuteka maji kwenye mito ya watu, mtoni pale ukakwenda kufanya maji hivi, wahakadha. Fi mawaridi lmiyah, visimani watu wanakwenda kisimani kuchota maji wanakuta uchafu, ni haramu kufanya hivyo. Lima rawa Muadh, kwa hadithi aliyosimulia Muadh ibn Jabal, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ittaqu almala'ini thalath, ogopeni vitu vyenye kusababisha laana ambavyo ni vitatu. Ogopeni vitu vitatu, au ogopeni kuwemo katika watu watatu wenye kulaaniwa. Jambo la kwanza lenye kumsababishia mtu kulaaniwa, alburaz fil mawarid, mtu kufanya haja yake, haja kubwa katika vyanzo vya maji.
Visimani au kwenye mito midogo midogo watu wanakwenda kuchota maji. Oh, hili jambo litampelekea mtu alaaniwe mara moja, kwa sababu kila mdomo wa mtu ukipita pale kwa du, mshenzi gani huyu? Wa kwanza huyo. Kaja mwingine, du, mlaanifu gani huyu? Wa pili huyo. Tahamaki mchana kutwa wewe walaaniwa tu, zitakukuta. Naam, baada ya siku mbili tatu mambo yako yameharibika. Nini tatizo? Hukurogwa, umekwepa wewe mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ogopa kuwemo katika mambo matatu haya yenye kusababisha laana. La kwanza, alburaz fil mawarid, kufanya haja kubwa katika vyanzo vya maji ya watu. Kadhalika wa qari'ati tariqi, na kati na kati ya njia, hapo barabara hiyo hapo watu wanapita wanakwenda na pirika zao kati na kati, au hata kama si kati na kati, mtu asije akasema hadithi imetaja qari'a. Qari'a maana ni wasat, utaelewana vizuri, lakini pia inakuja kwa maana ya nahia, upande, pembezoni, hata kama ni ukingo. Hujaona pahala pa kwenda kufanya haja mpaka njiani, basi watu wanapita hapa, makanun mukrif, unapita pahala pananuka makojo kweli kweli, njia hiyo watu wanapita pananuka makojo, kiambaza kinaomba kisamehewe, kimefanya baka la makojo hivyo watu wanakojoa, na hiyo ni njia ya watu. Wallahi ni katika mambo yenye kupelekea mtu kulaaniwa, hata kama ni pembeni ya njia. Wadhilli, kadhalika vile vile katika vivuli vya watu, watu wameweka chini ya mti wanakaa wanatia story, mtu akawa anakwenda pahala hapo kufanya haja. Hilo ni jambo moja la haram, halifai. Anasema walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kadhalika hadithi ya Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu kasema, ittaqu allainaini, ogopeni viwili vyenye kusababisha laana, ogopeni mawili yenye kusababisha laana. Qalu, masahaba wakasema, wama lainani ya Rasulallah, na ni yepi hayo mawili yenye kusababisha laana? Wama lainani ya Rasulallah, na ni yepi hayo mawili yenye kusababisha laana? Qala, Mtume kasema, alladhi, yule mtu ambaye yatakhalla, anafanya haja yake, fi tariqi nnasi, katika njia za watu, au fi dhillihim, au katika vivuli vyao. Vivuli vyao. Haifai Muislamu kufanya hivyo, ni haramu moja kwa moja. Anasema kwa kumalizia, kama yahrumu alaihi, kama inavyoharamika juu yake, yani baada ya haya tuliyoyaona ambayo ni haramu, vile vile kama inavyoharamika juu yake qiraatul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Wakati mtu anakidhi haja akawa anasoma Qur'ani mwenyewe, hata kama ndo unahifadhi kipande kigumu hakitaki kukaa kichwani, kwa ndo unasema hichi sikiwachi popote ninakwenda nacho, alam tara alam tara alam tara alam tara, basi mpaka chooni. Mume wangu uko chooni, niache mpaka nihifadhi leo hii. Sio hivyo. Subiri utoke chooni, endelea kuikamua mpaka itoke maji, lakini ukiwa chooni usisome. Haya, qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani. Wa yahrumu alayhi, na inaharamika juu yake alistijmaru, kufanya istijmar. Tumesema istijmar ni nini? Ni mtu kujisafisha kwa vitu kama jiwe au nini, yaani kujisafisha kwa vitu. Ushamaliza kufanya haja, kuna baadhi ya vitu ni haramu kutumia kufanyia istijmar, ambapo vimekatazwa hasa na Mtume, hichi sicho, hichi sicho, hichi sicho. Anasema alistijmaru birrauthi, kufanya istijmar kwa kutumia kinyesi. Tushataja nadhani katika darsa iliyopita hikma yake. Awila azmi, au mfupa vile vile tumetaja, na mimbabil faida kwa wale ambao walikuwa hawapo, tumesema kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifupa ni vyakula vya ndugu zetu majini Waislamu, wanakula mifupa ile. Kwa hivyo wewe ukifanyia istinja kwa unajisi utakuwa ushawakera, na Mtume kakataza. Kadhalika hicho kinyesi, kwanza ni kinyesi, utakuwa unajipakaza uchafu, lakini pia ni chakula cha wanyama wa majini, na wao wanafuga vile vile mifugo yao, wanafuga nao. Kwa hivyo ile mifugo yao chakula chao vile vile ni hivi vinyesi unavyoona vya ng'ombe. Ng'ombe wako wewe akitoa kile kinyesi, ng'ombe wa yule jini ndo anakuja na kula kile, ndio chakula chake. Hiyo tumetaja mimbabil faida. Kwa hivyo birauthi, kinyesi, au bila azmi, au kwa mfupa, au bitaami, au kwa chakula chochote kile, mkate, embe, kitu kadha kadha, at-taami almuhtaram, chakula ambacho Kinaheshimiwa, na bila shaka chakula chochote ni muhtaram, chakula chenye kuheshimiwa. Asema lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, na haya tunayapatia faida katika hadithi ya Jabir, anasema naha nabiyu, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yutamassaha, kupangusiwa, mtu akatumia kupangusia haja yake, bi'adhmin, kwa mfupa, au biba'rin, au kinyesi. Hilo ni la kwanza. Anasema wayahrumu qada'u alhajati, na itaharamika kukidhi haja, baina quburi almuslimin, baina ya makaburi ya Waislamu. Mtu akenda kwenye makaburi wanakozikwa watu akafanya haja pale. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni refu, lakini hapa imeletwa kipande tu. Mtume akasema wala ubali, hivi mimi binadamu nilokamilika ambaye ninamwogopa Mwenyezi Mungu niwe sijali, awasatu tariqi, iwe kati na awasatu alquburi, iwe kati na kati ya makaburi, qadhaitu hajati, iwe ndo ninakwenda kukidhi haja yangu, au wasatu suq, au kati na kati ya soko. Hivi binadamu mzima mwenye akili yake timamu, anayejali utu wake, anayemwogopa Mungu wake, kweli ende akafanye haja kati na kati ya soko? Mchawi anaweza kufanya hivyo. Kashaambiwa na mganga wake huko, baba, hili halifanikiwi mpaka uende saa 5 kweupe sokoni, uchambe pale, pandisha watu wakuone. Na mtu anafanya bwana, mwehu kabisa, unaweza kusema hii huyu mzima, mtajijua wenyewe, yala hakutizameni. Anapandisha, anashusha kimba, alafu huyo. Wapo wachawi wanafanya hivyo, au wanafanya haja ndogo. Lakini Muislamu, Uislamu umekataza. Na hii hadithi imeanza refu. Mtume anasema bora mimi nitembee kwenye makali ya upanga. Anasema hilo ni jambo jepesi kwangu mimi, kuwe kuna makali ya upanga yainuliwe hivi, kisha niwe ninatembea iwe mguu wangu unachanika chanika, hilo ni jambo jepesi kwangu mimi. Au nitembee juu ya makaa ya moto, hilo ni jambo jepesi kwangu mimi. Au ichukuliwe shazia, nadhani shazia tunaifahamu vizuri, shazia na kiatu changu kile, kisha kile kiatu kishonewe na mguu wangu, lile shazia lile liwe linatoboa mguu linashona lile. Hayo yote ni mepesi kwangu mimi kulikoni kukanyaga kaburi la Muislamu, au ndo haya yanayofuatia hapa, kufanya haja kati na kati ya makaburi au kufanya haja kati na kati ya soko. Wallahi bora afanyiwe yote, akanyage makaa ya moto kuliko kanyaga kaburi la Muislamu. Na hii ni faida tunaikuta hapa, watu wakienda makaburini wajitahidi kuepuka kukanyaga makaburi. Ni kosa moja kubwa sana, watu hawajali, wanakanyaga kanyaga makaburi wakati njia zipo za kupita. Hajali mtu asema mwana kwereko hapa, anajenga hoja, utafanyeje utafanyeje? Upo uwezekano wa kufanya ukijikaza, isipowezekana yallah biana. Lakini upo uwezekano ukijikaza unaweza usikanyage makaburi, ukawa unapita baina ya njia zile au hivi au hivi, lakini fanya kila liwezekanalo usikanyage kaburi la Muislamu kwa sababu ni hatari. Kwa hivyo nadhani haya mambo yatakuwa yameeleweka vizuri, na haya ni katika mambo ambayo Muislamu ni haramu kuyafanya wakati wa kukidhi haja. Inshallah tukija kesho tutakuja kuondokea katika masala yanayofuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin.